Wanawake nchini wametakiwa kuijua historia ya viongozi wao ambao wameongoza nchi kwa misingi ya kimapinduzi katika kuwaletea wananchi maendeleo. Akizungumza katika kongamano la wanawake wa UWT la kutimia miaka 60 tokea yafanyike mapinduzi Zanzibar, mwenyekiti mstaafu wa UWT Taifa Sophia Simba anasema UWT imeandaa kongamano hili kwa lengo la kuyaenzi mapinduzi ya Zanzibar.
UWT imeandaa kongamano hili kuyaenzi mapinduzi ya Zanzibar ambapo tarehe 12 mwezi huu yatatimiza miaka 60 tokea yalipofanyika. Hivyo ni lazima tuwashukuru na kuwapongeza viongozi wetu majasiri walioungana mwaka 64 na kupindua utawala wa kisultani. Sote tunafahamu madhila makubwa waliopitia mababu na mabibi zetu enzi za ukoloni na utawala wa kidhalimu. Kwa Afrika tulinyanyasika, kubaguliwa na kukosa haki za msingi ikiwemo kumiliki mashamba, kukosa elimu na huduma nyingine za kijamii. Inajulikana wazi kuwa madhila yoyote yanapotokea katika jamii, waathirika wakubwa huwa ni wanawake. Na kwenye utawala huo wa kisultani, wanaume walishindwa kuendesha familia zao, badala yake wanaume walikuwa wanatumikia wakoloni kwenye kazi zisizo na staha. CCM oye! Mapinduzi! Hivyo ni muhimu daima kuwaombea waasisi wetu walioanzisha na kukiongoza chama cha Afro Shirazi Party chini ya rais wa kwanza wa Zanzibar marehemu Mzee Abedi Amani Karume kwa maono yao yaliyopelekea mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Tumuombee Mwenyezi Mungu amrehemu yeye rais wetu wa kwanza wa Zanzibar Mzee Karume pamoja na mashujaa wetu wote waliotangulia mbele za haki, na awape afya wote waliobaki hai. Hakika walifanya kazi kubwa na nzuri ya kizalendo kwa nchi yao.
Sisi tumeondoa kwa mkuki, si kwa kuondoa tulikusanya wote, siku tuliondoa tulikusanya wote, bepari, mkoloni, msultani, kabaila, wote susu moja.
Mama Simba anasema wanawake wa UWT ni lazima wajifunze mambo ya uzalendo na kimaendeleo ili mwanamke awe na nguvu kubwa ya kuharakisha kasi ya maendeleo.
Ndugu mwenyekiti na washiriki wa kongamano hili, kupitia historia ya mapinduzi ambayo kwenye kongamano hili washiriki tutajifunza na kukumbushana mambo mbalimbali yaliyojitokeza wakati wa harakati za kufanikisha mapinduzi. Sisi wanawake lazima tutajifunza mambo mengi ikiwemo kuwa wazalendo wa taifa letu, ushirikiano kwenye masuala ya maendeleo ya taifa, kuunga mkono mambo ya msingi badala ya sisi kina mama kuwa vikwazo katika masuala muhimu ya kimaendeleo. Ndugu mwenyekiti, tarehe 12 Januari tutakaposherehekea kilele cha maadhimisho ya mapinduzi ya Zanzibar katika viwanja vya Amani Complex, najua tutasikia mafanikio mbalimbali yaliyopatikana katika miaka 60 baada ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, na sisi sote ni mashahidi, maendeleo yapo kwenye kila sekta, na hapa lazima tuwapongeze viongozi wetu waliotangulia, na kwa namna ya pekee tumpongeze Dr. Hussein Ali Mwinyi, rais wa sasa wa Zanzibar. Chini ya uongozi wake maendeleo lukuki yamepatikana, na ndiyo maana mwaka jana tarehe 4 Novemba UWT mlisimamisha hadhara ya kumpongeza rais wa Zanzibar, na mimi kwa bahati nzuri nilikuwepo. Tulifanya kazi ile, tulisherekea huku tukioga, au sio jamani? Mvua ilitubariki sana siku ile. Mimi niliona ile ilikuwa baraka. Kina mama oye! Dr. Mwinyi oye! Dr.
Samia Suluhu oye! Ndugu mwenyekiti, lazima tukumbuke mafanikio haya yote yalipatikana ni matunda ya mapinduzi yaliyofanyika mwaka 64 ambapo Zanzibar ilianza kujitawala yenyewe na kuondosha kila aina ya unyanyasaji. Ndugu mwenyekiti, ninapokaribia kumaliza hotuba yangu, napenda kusisitiza mambo machache. Kwanza, kwa kuwa nchi yetu sasa inaongozwa na kipenzi chetu ambacho tumekitafuta kwa shida, Beijing tumeenda, sijui wapi, women empowerment, women empowerment, lakini mwisho wake tumepata rais mwanamke. Kwa hiyo sisi kina mama lazima tumuunge mkono rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye mwenyekiti wa chama chetu pamoja na rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, kama walivyotangulia kusema, mitano mitano, hakuna longolongo hapo. Utaratibu wetu tunaujua. Sasa akitokea kidudu mtu na yake atajijua, au sio? La pili, naomba kuwasihi kina mama tushirikiane, na kwa bahati nzuri nilibahatika kupitia mpango kazi wa UWT niliona kipengele cha kuongeza uwakilishi kwenye vyombo vya maamuzi. Sasa kwa kuwa mwaka 24 25 ni mwaka wa uchaguzi wa Tanzania bara, mwaka huu ni uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji, vitongoji, na mwakani bara na Zanzibar kutakuwa na uchaguzi mkuu. Basi kwenye mikakati ya UWT tuhakikishe tunaongeza upendo kati yetu. Mwanamke mwenzio anapogombea jione kama unagombea wewe. Kama Samia ingekuwa amepingwa pingwa huko nyuma, leo tusingekuwa na rais mwanamke. Kweli si kweli?
Naye mwenyekiti wa UWT Taifa Maria Pius Chatanda akapata nafasi ya kuwatakia kheri ya mwaka mpya wanawake hao pamoja na kumkaribisha mgeni rasmi ambaye ni Mama Sophia Simba.
Viongozi wa chama na jumuiya na serikali, ndugu waheshimiwa wabunge pamoja na uwakilishi, waheshimiwa wazee, waasisi wa chama na jumuiya mlioko hapa, wageni wote waalikwa. Nimemuona rafiki yangu mpenzi pale, nikanajiuliza ni yeye Khadija Kopa, chuma cha CCM hicho. Subirini tu kampeni ikianza inatumika vumbi. Ndugu waandishi wa habari na ndugu mabibi na mabwana, heri ya mwaka mpya. Ndugu mgeni rasmi, waliotangulia kuja hapa wamezungumza lengo la kongamano hili. Sasa mimi kazi yangu nisikumalize maneno utakayokuja kuyasema hapa. Nichukue nafasi ya kukualika rasmi uje utufungulie kongamano letu la UWT.
Makamu mwenyekiti wa UWT Taifa Zainab Shomari pamoja na katibu mkuu Jokate Mwegelo wakapata nafasi ya kuzungumza na wanawake wa UWT kuhusiana na mapinduzi na uongozi.
Tukiwa tunatimiza leo miaka 60 na tunasema kila kizuri lazima kuna ambao wamekitayarisha. Mimi leo nimefarijika sana kuwaona mama zangu ambao leo hapa tuko nao, na kwa kweli mtawasikia wenyewe jinsi gani walivyohangaika na kuhakikisha kwamba nchi yetu tunapata uhuru, uhuru ambao leo sisi wanawake wa Zanzibar tunajivunia, tunatembea vifua mbele. Ni kweli hapa wengi wao, asilimia kubwa, mapinduzi hawajayaona, Uongo kweli? Mimi mwenyewe wakati wa mapinduzi nilikuwa na miaka 3. Sasa hivi mimi nina miaka 60 na hivi nani atasema mapinduzi kayaona? Lakini kwa kweli Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tunajivunia sana mapinduzi. Na kwa kweli bila mapinduzi sijui leo Zanzibar ingekuwaje. Lakini tunawashukuru viongozi wetu, lakini tunawashukuru wale vidume 14 waliopanga mpango huu wakiongozwa na hayati Mzee Abeid Amani Karume kuhakikisha Zanzibar tunakuwa huru. CCM oye! Mapinduzi! Ndugu zangu, tunaingia miaka 60 ya mapinduzi, lakini pia tukielekea katika harakati zetu za chaguzi za chama chetu, chaguzi za dola. Mwaka huu 2024 kwa wenzetu wa Tanzania bara tunaelekea katika chaguzi za serikali za mitaa. Na Mungu akitujalia tunaendelea kumuomba, kwa sababu hakuna mtu ambaye alitegemea kwamba tungeweza kufika 2024. Kila mmoja hajui siri hiyo, lakini tunamwomba Mwenyezi Mungu tuendelee tulivyoiona 24 na 25 tuione. Na kama tunavyojua 2024 tuna chaguzi, lakini pia 2025 tuna uchaguzi mkuu. Sisi Umoja wa Kina Mama tumeshaamua zamani na tulisema kwamba sisi Umoja wa Kina Mama wa Tanzania hatumung'unyi mdomo wala maneno. Ifikapo 2025 mgombea wa rais kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Dr. Samia. Tunasema Samia mitano, Samia mitano, Samia mitano. Na kwa upande wa Zanzibar hatuna mgombea mwingine. Tunasema Dr. Mwinyi mitano, mitano, sijasikia mitano. Hiyo ndo habari ya UWT.
Sana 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 kwa kutimiza miaka 60 ya mapinduzi. Tunasema mapinduzi tutayaenzi. Hatusemi hayo kwa maneno matupu. Kweli mapinduzi tumeyaenzi. Lakini leo hii tukisherehekea miaka 60 ya mapinduzi, hatusherekei tu miaka 60 ya mapinduzi matupu, lakini tunasherehekea miaka 60 pia ya maendeleo makubwa ambayo yamefanyika Zanzibar. Sasa kama walidhani hatuwezi kujitawala, jibu hawana, wanalo. Kama walidhani hatuwezi kujiletea maendeleo, majibu wanayo ama hawana? Wanayo. Magorofa tunayaona, mabarabara tunayaona, lakini ustawi wa wanawake, ushiriki wa wanawake kwenye siasa na uchumi tunaona. Juzi niliona, kwanza nilistaajabu, mlizindua uwanja mkubwa wa Amani, mzuri kweli kweli. Lakini baada pale nilikuwa na tena dokta ameenda kuzindua tena viwanja vingine vingine vya kisasa vya michezo. Nikasema hii ni Zanzibar ama ni nchi gani huko ugaibuni ugaibuni? Kumbe ni Zanzibar. Zanzibar oye! Mapinduzi oye! Kwa hiyo tumeweza kujitawala, tumeweza kujiletea maendeleo. Na hilo ndugu zangu wana Zanzibar, lazima tutembee kifua mbele, tuone fahari ya maamuzi ambao waasisi wetu waliyafanya. Damu, jasho, Walilolitoa miaka 60 iliyopita haikuwa bure, na leo hii matunda yake yanaonekana. Na kwa ndugu yangu dada yangu Subira Mgalu kule Pwani, wana msemo wao, zilongwa mbali zitendwa mbali, kwamba kinachosema kiko huku na kinachotendwa huku. Lakini kupitia serikali ya Dr. Mwinyi na Dr. Samia Suluhu Hassan, zilongwa zitendwa, kinachosemwa ndo kinachotendwa. Kwa hiyo niwapongeze sana, niendelee kuwatakia sherehe njema tunavyoelekea kwenye kilele cha maadhimisho haya ya miaka 60, na sisi tutaendelea kuwa pamoja, tuko bega kwa bega, tuko pamoja na nyinyi kwa sababu tumeunganishwa pia kupitia muungano wetu. Kikubwa tuendelee kuenzi haya mema na mazuri ambayo tumeachiwa na waasisi wetu. Sio wote hapa tulikuwepo kipindi hicho kinatokea. Sisi tumepokea, lakini manufaa yake tunayaona, matunda yake tunayaona. Sasa kama ambao tumeyapokea ni lazima, ndio maana leo hii tutakuwa ili kongamano litatupa elimu na sisi wengine itakuwa ni sehemu ya kujifunza zaidi, ili tuendelee kuenzi haya mazuri ambayo yamefanywa na waasisi wetu.
Akisoma risala katika kongamano hilo, naibu katibu mkuu UWT Zanzibar Tunu Kondo Juma anaelezea lengo la kongamano hilo pamoja na kuanzishwa kwa Umoja wa Wanawake Tanzania.
Naomba nianze kwa kutoa historia fupi ya kuanzishwa kwa Umoja wa Wanawake wa Tanzania kama ifuatavyo. UWT ilianzishwa wakati wa harakati za mapambano ya kudai uhuru Zanzibar na yale ya kudai uhuru wa Tanganyika yanayoongozwa na vyama vya TANU na ASP. Katika harakati hizo, wanawake walikuwa na jukumu la kueneza na kuimarisha vyama hivyo vya ukombozi. Pia walikuwa na jukumu la kuwaunganisha wanawake, kuhamasisha na kuchochea ari ya kushiriki mapambano ya kudai mapinduzi. Baada ya mapinduzi na uhuru wa Tanganyika, UWT ilitambulika rasmi kama sehemu ya wanawake ndani ya vyama vya ASP na TANU. Mnamo mwaka 1957 chama cha ASP kilianzisha Umoja wa Wanawake wa ASP kwa madhumuni yafuatayo: A. Kuwa ni chombo cha kuwasemea na kuwatetea wanawake. B. Kuwa chombo cha kukomesha ubaguzi wa wanawake wa Zanzibar katika ushiriki wa zoezi la kupiga kura katika chaguzi zote. Na C. Kiwe ni chombo cha kuwashawishi na kuwaimarisha wanawake na wanaume kwa kujiunga na ASP na kukipigia kura wakati wa uchaguzi mkuu. UWT baada ya kuzaliwa Chama cha Mapinduzi 1977, tarehe 5 Februari 1977, vyama vya ASP na TANU viliungana na kuundwa kwa Chama cha Mapinduzi CCM, ambacho madhumuni yake ni kuleta usawa na kuimarisha siasa ya ujamaa na kujitegemea. Nguvu za harakati za ukombozi wa wanawake wa Tanzania ziliongezeka zaidi baada ya kuunganishwa kwa vyama vya ASP na TANU na kuzaliwa Umoja wa Wanawake wa CCM, na mwaka 1978 Jumuiya ya Umoja wa Wanawake ilisajiliwa na kuanza kutumia katiba yake rasmi. Umoja wa Wanawake wa Tanzania UWT mpya ulizaliwa kuchukua rasmi nafasi na majukumu ya Umoja wa Wanawake wa ASP na TANU. Ndugu mgeni rasmi, Umoja wa Wanawake wa CCM kwa makusudi leo umeamua kufanya kongamano hili ikiwa ni mwendelezo wa maadhimisho ya sherehe hizi ambazo kilele chake kinafanyika kila ifikapo tarehe 12 Januari ya kila mwaka. Leo tarehe 6 mwezi wa kwanza 2024 tumekusanyika hapa kuendelea kujifunza na kukumbushana juu ya historia yetu, hasa sisi wanawake kujua ushiriki wetu ulikuwaje na namna gani waasisi wa taifa letu hili walishirikishwa wanawake kuikomboa nchi yetu. Ndugu mgeni rasmi, katika kongamano hili tumeandaa mada mbalimbali ambazo zitawasilishwa hapa na wakufunzi wetu ambao wamebobea katika kazi hii ya kuelimisha na kukumbusha wanachama wetu na wananchi wetu kwa ujumla. Aidha, tumewaomba viongozi wetu wanaohusika na baadhi ya wizara kuja kutuelezea mafanikio yaliyopatikana ili nasi viongozi wa UWT tuweze kuelewa jinsi serikali yetu imefanya mambo gani na yepi na wanaendelea kufanya kwa maslahi ya wananchi wake, hasa katika kutekeleza ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi 2025.
Mada mbalimbali zimewasilishwa katika kongamano hilo. Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, share na kucomment.
Kutoka katika ukumbi wa chuo cha polisi Ziwani, katika kongamano la wanawake wa UWT, Mwarabu Madi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.